Acha nitaongea. Subiri kidogo. Sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani kumwendea kiongozi wa umma, nabii wa Allah na mwisho wa mitume, tuna budi kumshukuru Allah kujalia tena nafasi kama hii ambaye ni ya kuingia mji mkubwa wa Kitui County. Kama unavyoona ile ndio Jamia Mosque Kitui County insha Allah taala. Na lengo la kufika huko ni kwa ajili ya kufikisha dawa ama kufikisha ujumbe kwa wanadamu, ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ama kalma ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwa hivyo insha Allah taala katika program zetu za dawa insha Allah taala katika Kitui utaendelea kufuatilia program kama hizi insha Allah taala katika dawa yetu ya kuwafikishia wanadamu ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na dawa yetu itakuwa imegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza itakuwa na dawa mitaani. Dawa mitaani ni kuendea jamaa zetu ambaye ni binadamu katika Wakristo, kuzungumza nao ana kwa ana, na kadhalika. Takuwa na mikutano ya kuweka nje insha Allah taala ya kuzungumza kupitia mikutano mbalimbali. Kwa hivyo katika programu kama hizi ambayo tumeingia Kitui insha Allah taala, utafuatilia katika mtandao ya YouTube, utatupata pale insha Allah taala. Judai utatuona pale katika mtandao kadhalika insha Allah taala. Tukuombeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa taala, dua zenu kwa ajili ya Allah. Huu ni msafara mkubwa unachukua kaunti tatu, lakini sasa hivi kaunti ya Kitui tumeweza kuwasili na tumeweza kufika na program tayari zimeweza kuanza insha Allah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa dini wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu watazamaji, tukiwa katika msafara wetu wa da'wa, baada ya kutoka kijiji cha Ikura tumeingia kijiji cha pili ambacho kinajulikana kama Kisasi, na masjid inaitwa Masjid Ali, lakini kijiji chenyewe kinaitwa Kisasi. Na kama tulivyosema kwamba kuna mwenzetu mwenyeji wetu ndiye anatutembeza sehemu kama hizi, ni vijiji vidogo sana. Yeye nafikiri atachukua fursa hii inshallah kuweza kuelezea hali halisi ambayo iko sehemu kama hizi za huku kuhusiana swala zima la Uislamu na da'wa kwa jumla. Al-akh Ishaq, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wenye kufuatilia program zetu katika dawa online insha Allah taala, huu ni msikiti wa Kisasi, tuko ndani ya kaunti ya Kitui na hii ni kijiji cha tatu baada ya Ikutha.
Moto
Unakuja kabla uingie Mutomo kuna Ikanga, baada ya Ikanga ndio unakuja Kisasi, unaingia Kitui town sasa.
Ekanga.
Kwa hivyo huu ni msikiti ambaye mashallah uko hapo, umeona town center vile ilivyo. Hii ni town center lakini ndogo sana, population ndogo, ni mpaka siku ya soko ndio watu ambao wanaingia kwa wingi. Lakini maeneo haya Waislamu kuja soko si sana, wakuja soko sehemu kama hii, kuna sehemu zile ya Waislamu ambao wanaingia, lakini hapa ni wale wenyeji na Wakristo.
Ndio. Naam.
Hapa ni sehemu ambayo haijawahi fanyiwa muhadhara, haijawahi fanywa dawa aina yoyote hapa ya kuwalingania wasiokuwa Waislamu, haijawahi kufanyika.
Hata siku moja. Naam.
Nafikiri hii itakuwa ndio muhadhara ya kwanza kuingia katika Kisasi na kufanya dawa.
Mara yetu ya kwanza.
Hii ndio town na unaona kama vile ilivyo.
Naam.
Kwa hivyo Allah akijalia insha Allah taala, baada ya kuingia katika kitu kama hiki tutafanya dawa na kuwafikishia wale, huenda Allah akaleta nusra, wakapatikana watu wakaingia katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa hii sehemu ni nyumba yao hii.
Naam. Aiwa.
Lakini mpaka leo ukiingia ndani, population ya watu wanaoswali hapa hawafiki watu 10, hawafiki watu 10 kabisa, maybe watu wawili, watu wanne, watu watano ndio wanasali sehemu kama hii.
Naam. Naam.
Inakuwa ni mtihani sana wakati hii imezingirwa na wasiokuwa Waislamu.
Ndio.
Kwa hivyo ni majukumu yetu kama Waislamu kujitokeza na kufanya dawa. Wewe unatufuatilia katika program ya dawa mitaani, dawa katika mihadhara, hebu angalia kazi ambayo tuko naye katika miti kama hii, na hii ni kaunti moja ambayo tumeweza kuingia. Kuna kaunti mbili ambayo inatusubiri ambayo ni kaunti ya Makueni na kaunti ya Machakos.
Aiwa. Bado hatujafika.
Kwa hivyo fuatilia program zetu katika dawa mitaani, ujifunze mengi na uone mengi ambayo Waislamu inatufaa.
Shukran wa jazakumullahu khair.